Karibu mtazamaji, hapa ni jijini Arusha. Kubwa hii leo ni wadau wa sekta ya bima kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamekutana hapa kujadili masuala mbalimbali yakiwemo changamoto zinazoikabili soko la bima, lakini namna gani wanaweza kuzitatua. Wadau wa sekta ya bima wanaelezea lengo la mkutano huu, namna gani unavyoweza kusaidia na kuleta tija kwa wananchi na nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wake.
Mimi naitwa Baghayo Saqware, ni kamishna wa bima. Tupo Arusha leo kwenye warsha iliyoandaliwa na Umoja wa Ushauri wa Udalali na Udalali Tanzania, Tanzania Insurance Brokers Association. Ni warsha ya kila mwaka na huu ni mwaka wa sita wanafanya warsha kama hizi. Hawa brokers ndio wataalamu wa bima hapa nchini. Kwa hiyo tuna washauri wateja wa Tanzania au watumiaji wa bima Tanzania, watu binafsi pamoja na makampuni watumie huduma za bima, huduma za brokers kama sehemu ya kuboresha upatikanaji wa huduma za bima hapa nchini. Brokers ni kama wakili wako kwenye kesi, na kwa mfumo wa bima ulivyowekwa au sheria ya bima ilivyowekwa, broker anakuwa hakuna gharama kumtumia broker, hamna gharama inaongezeka. Gharama ya kukata bima inakuwa ile ile, lakini unapata huduma ya kitaalam kutoka kwa mtaalamu wa bima ambaye amesajiliwa na mamlaka ya bima hapa nchini. Kwenye mkutano huu tutajadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto kadhaa ambazo tunazo kwenye sekta yetu. Tuna changamoto ya upatikanaji wa huduma za bima vijijini, tuna changamoto ya utumiaji wa teknolojia, tuna changamoto ya usambazaji wa huduma za bima kwa wananchi. Na katika mjadala wetu tutaangalia namna ambavyo teknolojia inaweza ikatumika kusambaza bima, kuondoa uwizi katika sekta ya bima, lakini kuhakikisha kwamba bima imemfikia mwananchi wa kijijini kwa haraka na kwa wepesi.
Lakini pia wakazungumzia ni namna gani bima inaweza ikawasaidia wananchi haswa wale walioko maeneo ya vijijini.
Bima ni kinga kwa majanga. Una mwananchi wa kawaida ananufaika kwa huduma za bima kwa namna nyingi. Bima ya afya, kadi tu unailipia labda mwaka moja, unapata kinga dhidi ya majanga ya afya ambayo kila mtu anaumwa. Kwa hiyo ina faida hiyo, inakinga mali za biashara. Kama unafanya biashara yako, kama ni bodaboda, kama ni mashine, kama ni nyumba ambayo unaitumia kibiashara, ikipata majanga yote, iwe ni ya moto, bima inakulipa, inakufidia. Kwa hiyo unaendelea na biashara kama kawaida. Kwa bima inatumika kama njia mojawapo ya kupunguza umaskini pindi majanga yanapotokea. Lakini namna nyingine, bima ukiwa umekata kwenye nyumba unaweza kutumia kupatia mkopo, kupanua biashara yako. Kwa hiyo mtu moja moja, kampuni moja moja inafaidika na huduma za bima za aina zote, iwe ni ya mali, maisha au afya. Tanzania kupitia Financial Sector Development Master Plan 2010-2030, kupitia ule mpango maalum wa kuendeleza sekta ya bima nchini wa miaka 10, wa miaka 20 wa serikali chini ya Wizara ya Fedha na chini ya uratibu wa TIRA, tunategemea kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania kwenye mpango wetu wa elimu wa miaka 5, National Insurance Education Program. Lakini pamoja na kutoa elimu, tunahimiza makampuni ya bima yatoe bima zinazohitajika na wanakijiji na wananchi wa vijijini, ikiwa bima ya kilimo, bima ya mali, bima ya nyumba. Kwenye Act iliyopitishwa, Act namba 5 ya Finance Bill ambayo rais ameisaini hivi karibuni, sheria inalazimisha sasa hivi kwamba kila mtu ambaye ana jengo la biashara au halmashauri ambazo zina masoko ambayo watu wa kawaida wanafanya kazi sokoni, vyombo vya baharini, vya majini, vyote hivyo vinatakiwa vikatiwe bima kwa ajili ya usalama, lakini vile vile kwa ajili ya kurudisha mtu atakayekuwa amepata majanga, kumrudishia na kumfidia ili aendelee na biashara zake.
Kwa jina naitwa Amir Kiwanda, ambaye ni rais wa chama cha washauri wa bima Tanzania. Ukiangalia kwenye Jumuiya zetu, jamii yetu, uelewa wa bima bado ni finyu. Kwa hiyo hata pale mtu ambapo labda pengine angependa kuchukua bima lakini bila kupata uelewa inakuwa ni tatizo. Labda niseme tu kwamba sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinafanyika kwenye soko au kwenye hii sekta ya bima kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bima. Sisi kama washauri wa bima, makampuni ya bima, mawakala wa bima na wadau wengine wa kusambaza huduma za bima, tunakuja na mpango wa kutoa elimu kwa jamii. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kuhusiana na huduma labda la bima za wakulima. Ni kweli hii ni aina ya bima ambayo ni ngeni kwenye mazingira yetu, na tayari kuna kama makampuni manne ambayo yameshaanza kutoa hiyo huduma. Lakini kikubwa kule ambako hizi bima za kilimo zimefanikiwa, kunakuwa na hiyo ruzuku. Jaribu kuangalia wakulima ni watu ambao kipato chao ni cha chini. Kwa hiyo na hata ile gharama ya bima hasa hasa kwenye mazingira yetu ambapo ndio bima hii ya kilimo inaingia sasa hivi, gharama ya kuwekea bima kwa eka moja iko juu sana. Sasa serikali kujiingiza kwenye kutoa ruzuku kwenye bima za kilimo inaweza kupunguza gharama ya ile gharama ya kununua bima, na ile inaweza ikasaidia kuweza kusukuma uwezekano wa makampuni kutoa huduma hiyo. Labda ni tatizo jingine ambalo ni changamoto kwenye swala hii bima kutokuendelea sana ni kwamba bado wakulima hawajakuwa, inakuwa rahisi kutoa bima namna hiyo kwenye vikundi kuliko kutoa kwa mtu mmoja mmoja. Hiyo kwa mtu mmoja mmoja unaweza kuongelea kwa wale wakulima wakubwa. Ni jinsi gani makampuni yanaweza yakabuni hizo bidhaa za bima ambazo zitakuwa zina miti ya zinaendana na matakwa ya wananchi. Sasa sio wananchi tu, wananchi wenye uwezo, lakini wananchi hata wa kima cha chini.
Na Tanzania tuko mbele kidogo, sababu sisi tuko nambari 4 katika kontinenti ya Afrika. Ukiangalia kampuni zetu za bima kidogo ziko nyingi. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo tunaweza kujifundisha kutoka kwa mwingine, ila si kusema hakuna kitu ya kujifundisha nazo Tanzania, ziko nyingi na ndiposa tuko hapa katika huu mkutano. Ile kitu tunataka kutoa kutoka hapa ni kujua pia na vile bima, market ya bima iko Tanzania, na tuone nafasi, kwa sababu sisi ni wenye biashara, tungetaka kuona ni nafasi gani ambazo zipo katika market ya Tanzania ambazo tungetaka kufuatilia. Mgeni wetu wa heshima, waziri wenu wa fedha, nimesikia hapa na nimeshukuru sana akialika wenye kuweka investors kama wanaweza kuja hapa na wainvest katika bima mtawanyiko hii ya bima ya insurance. Kwa hivyo hiyo ni kitu tutafuatilia hata tukirudi nyumbani, tutafuatilia kujua ya kwamba na kuona ya kwamba hiyo mwito ambao wameitana nayo, kwa sababu Kenya kidogo reinsurance ni kubwa, kama tunaweza chukua nafasi hiyo pia kuja kufanya biashara na wadugu zetu wa Tanzania.
Mgeni rasmi katika mkutano huu ni mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana John Mongella, ambaye naye anazungumzia umuhimu wa bima na namna inavyoweza kuwasaidia wananchi, lakini pia na baadhi ya changamoto ambazo zipo.
Changamoto kubwa ninayoiona kwa sasa ni uwezo mdogo wa soko la ndani la bima kutoa kinga dhidi ya vihatarishi bila kushirikisha soko la nje kupitia utaratibu wa bima mtawanyo yani reinsurance kwa sehemu kubwa. Nimetaarifiwa kwamba soko letu la bima linabakiza nchini mauzo ya bima premium retention kiasi kisichozidi 60% ya mauzo ghafi, ambacho kiko chini ikilinganishwa na baadhi ya masoko ya bima ya nchi za Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ni SADC. Naelewa kwamba hali hii inachangiwa na kiwango kidogo cha mitaji cha kampuni za bima nchini na uwepo wa kampuni chache za bima mtawanyo nchini ambako mpaka sasa zipo kampuni mbili tu, yani Tanzania Reinsurance Company Limited na Grand Reinsurance Company. Mamlaka ya Bima Tanzania na wadau wengine wa sekta ndogo ya bima mnapaswa kuliangalia suala hili kwa undani kwa maslahi mapana ya soko la bima ili kuchangia juhudi za serikali za kuimarisha utendaji wa soko la bima. Kwa muktadha huo, Mashirika ya bima ya serikali yaani NIC na ZIC yakiona inafaa yaangalie uwezekano wa kuingia kimkakati kwenye tasnia ya bima mtawanyo, hata kama ni kwa utaratibu wa kubadilisha hadhi zao kibiashara kutoka kampuni za bima za moja kwa moja direct insurers kuwa kampuni za bima mtawanyo reinsurers. Ili pawepo na ufuatiliaji stahiki, Mamlaka ya Bima baada ya kuchambua kwa kina mahitaji ya msingi ya sekta ndogo ya bima nchini kutokana na mijadala niliyoiagiza, iwasilishe mapendekezo ya kisekta serikalini kwa hatua stahiki za kisera na kisheria. Ni matarajio yangu kuwa wadau wote watapata fursa ya kutoa maoni, mawazo na uzoefu ili kujenga tasnia imara ya bima, kuhakikisha kuwa malengo ya 50% ya watu wanaotumia bidhaa na huduma za bima nchini yanafikiwa.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu ni Asraji Mvungi wa ITV.